Tume na taasisi zinazopaswa kuwa huru humu nchini zimeonekana kupuuza majukumu yao kwa Wakenya na kuanza kutumikia serikali iliyopo, huku Wakenya wakisalia katika njia panda bila mtetezi kutoka katika afisi za mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP hadi bungeni. Matukio yanayofanyika hivi karibuni yanatoa picha ya tume taasisi huru ambazo zimetekwa na serikali kuu. Mwanahabari Herman Kamariki na mengi zaidi.
Serikali ya Kenya Kwanza inaonekana kuwa serikali ambayo imekandamiza kwa kiasi kikubwa uhuru wa tume na taasisi huru hapa nchini zinazofaa kuwatumikia Wakenya. Tume ya NCIC inaonekana kukosa meno ya kutekeleza wajibu wake na kuleta uwiano nchini, huku wanasiasa walio upande wa serikali wakikejeli na kukosa kutii wito wanapoagizwa kufanya hivyo. Aden Duale, Rigathi Gachagua sawia na mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma walipuuza wito wa tume hiyo, jambo ambalo wachanganuzi wanasema ni hatari kwa taifa.
If we continue with such politicians in this country, then it means that we are going into the wrong trajectory. And of course, if we have Peter Kalumas, even within the government, doing the same thing, then when it comes to 2027, it will be worse than 2007.
I don't see enough independence on these commissions. Look at the budgets. They need to have enough independent budget. There are powers, there are some gaps. They don't have prosecuting powers. And that is why, let's say, the National Cohesion Commission, it can summon Duale and he can say, "I will not come until Gachagua comes."
Tume nyingine kama ile ya kupambana na ufisadi nchini EACC, afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, mamlaka ya IPOA, tume ya IEBC na nyingine zimenyoshewa kidole cha lawama kwa kutotekeleza majukumu yao, huku zikionekana kutumikia serikali na kumtelekeza mwananchi wa kawaida.
If somebody from EACC, for instance, the director or the CEO receives a call from State House to prosecute a certain file and they are told to accelerate that matter, it means that these bodies are not free and fair. So when they are doing their selection, even from the appointments, these appointments should be reevaluated so that now it is not the mandate of the executive to make these appointments, but it is the role of the recruitment agencies.
Bunge la Kitaifa nalo halijasazwa katika mchakato huu. Mwaka 2024 wakati wa mchakato wa kujadili mswada wa fedha, bunge la kitaifa na lile la seneti yalikaidi sauti ya mwananchi na kutimiza matakwa ya Ikulu. Mikutano ilionekana kupangwa Ikulu na kisha wabunge wakaacha kutetea na kuzungumza kwa niaba ya wananchi, na hata wakati mwingine wabunge walithibitisha kupokea mlungula ili wapitishe miswada bungeni.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo.
But those are integrity issues, and it is very shameful when you see somebody whom Kenyans have given a mandate and trust saying, "I was bribed." And he's happily saying it, and he's not even blinking an eye.
Wachanganuzi sasa wanataja kuwa uongozi wa Rais William Ruto na idara zake haujazipa tume na taasisi huru nguvu kamili za kupambana na matatizo nchini kikamilifu.
We need to work on the constitution, especially on the formation of those commissions. How are they appointed? As it is right now, Parliament will work on the vetting and all that. But at the end of the day, they will present not one name, but three names to the president for appointment. So why would the president appoint one of them?
Herman Kamariki.